MapitoYangu sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 9 tulisha pale ambapo ilikuwa mara baada ya Boke na Maduhu kuambizana taarifa za Boke kuwa na ujauzito. Madu aliondoka na baada ya jioni akarejea nyumbani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 10. Ilikuwa ni kama dakika 30 tangu Maduhu afike pale nyumbani. Kumbukumbu zinasema kwamba shemeji yake mke wa Mashaka alitoka sebuleni na kuelekea moja kwa moja bafuni kwa ajili ya kuoga, na hata alipomaliza akiwa njiani kuelekea chumbani mwake kwa ajili ya kubadilisha nguo, ni hapo kizunguzungu cha ghafla kilipompata. Alijitahidi sana kushikilia mlango, lakini nguvu nazo zikaanza kumwishia. Kwa bahati mbaya akapiga mweleka mpaka chini, na hapo macho yake pia ilipoanza kuona mawimbi mawimbi, mara mawimbi yakabadilika na kuingia ukungu wa giza. Masikio yake yakawa anausikia muziki uliokuwa unapigwa sebuleni. Mara hali ile ikaondoka kabisa, na hapo fahamu zikamtoka mazima. Alikuja kushtuka baada ya giza ilikuwa limetanda tayari, na hapo akajajuka kichovu na kisha kuyashika majeraha aliyokuwa ameyapata mara baada ya kupiga mweleka. Akajaribu kukumbuka ni kipi ambacho kilikuwa kimemfanya awe chini. Ndipo alikumbuka kwamba alikuwa amepatwa na kizunguzungu muda mchache uliopita. Kama nitakuwa nimeishiwa na maji mwilini nini? Alijiuliza vile mke wa Mashaka, na kisha kaendelea tu kujisemea, lazima niende kupima, na haiwezekani. Akabadilisha nguo na kisha kaelekea moja kwa moja hadi kituo cha tiba. Huku alipimwa na majibu aliyoyapata ni hayo yaliyomfanya arejee nyumbani akiwa na furaha sana. Una ujauzito, ni kauli aliyokuwa anaikumbuka kutoka mdomoni mwa daktari. Ulikuwa ni muda mrefu sana mke wa Mashaka pamoja na mume wake Mashaka walikuwa wanakesha usiku na mchana kutafuta mtoto bila kufanikiwa. Na huko Juma Mashaka aliwahi kutamani hata kumwacha mke wake kwa kudhani kwamba yeye ndio mwenye matatizo. Lakini mara baada ya wote wawili kupima, walipewa majibu kwamba wote wako sawa na wana uwezo mzuri tu wa kuzaa. Ni vipi sasa tuna mtoto siku zote hizi? Lilikuwa ni swali lenye mamlaka ndani ya kichwa cha kila mmoja, na kuna wakati mke wa Mashaka pia aliwahi kumwambia mumewe, huenda labda Mungu hajatupatia mtoto kutokana na wewe kulisahau kanisa. Lakini jambo hilo Mashaka alilipinga na kujitetea. Ni watu wangapi ambao wasiomjua Mungu na wana watoto? Hii ni mipango ya Mungu tu. Sasa kwa nini asifurahie kwa ile neema ambayo alikuwa ameipata? Akamkumbuka Mashaka aliyekuwa ameshiriki naye kutafuta mtoto kwa miaka mingi na kuchelewa. Tayari simu yake alikuwa ameishikilia na kuitafuta namba ya mume wake Mashaka na kisha akampigia. Mume wangu kipenzi, kuna kiumbe kinatamani walau kikujue. Tafadhali naomba uje haraka nyumbani hata kesho ili kusudi kipate kuridhika. Ni hayo aliyozungumza mara baada ya simu ya mume wake kupokelewa. Nakumbuka kwamba mke wake alikuwa Mwanza, lakini mume wake alikuwa kwenye migodi ya dhahabu kule Shinyanga. Mashaka alishangazwa sana na maneno hayo ya mkewe, ikabidi aulize, lakini mkewe kwa manjonjo yote alimjibu, mimi hata sikwambii mpaka uje mwenyewe ujione. Mashaka alijikuta akiwa anapatwa na jambo fulani ndani ya moyo wake. Wazo jema likaingia katika akili yake na kujiuliza ama mke wake alikuwa amepata ujauzito. Alijiuliza vile, lakini yote kwa yote bado jibu sahihi ya kulipata. Ni hapo ndipo aliposhikilia simu yake na kumtafuta mdogo wake Maduhu na kisha kumuuliza, kaka, mimi hata sifahamu chochote kile kuhusiana na furaha ya shemeji. Hata hivyo ndo kwanza naingia nyumbani sasa hivi hapa, kwa hivyo sitambui chochote kile brother. Basi sawa, hebu jaribu basi kumrubuni hadi akupatie siri ya furaha yake bwana. Mekagoma kabisa kuniambia, na sitaki kabisa nije huko ili hali kuna kitu cha msingi nafanya huku. So najua kwamba niko kazini huku Shinyanga. Usijali kaka, nitazungumza naye kadri ambavyo naweza. Simu ilikatwa. Madu akatoka chumbani mwake na kisha kuelekea bafuni, na hata alipomaliza kuoga pia alielekea chumbani na kubadilisha nguo, na baada ya pale akaelekea sebuleni. Furaha haikuweza kabisa kujificha usoni mwa shemeji yake.
Ilikuwa ni tofauti kabisa na siku zote. Siku nyingine huwa anafurahia dakika 2, dakika ya 3 anakuwa kimya. Ni vipi leo dakika 10 zote awe na furaha tu? Madu alikuwa anajiuliza tu maswali kichwani. Shemeji, naona leo na furaha kweli kweli. Au mdoli niliokuletea umekupendeza zaidi? Hapana shemeji, mdoli pia umechangia ndio, lakini furaha yangu ni ya zaidi ya hapo. Unamaanisha nini shemeji? Namaanisha kwamba leo nimepata kujua kitu ambacho nilikuwa natamani sana kukipata miaka mingi iliyopita. Shem, kwa siasa wewe. Hebu niambie basi na mimi najua ni kitu gani bwana. Sikupenda kuwa mwazi mapema hivi shemeji, lakini kwa kuwa wewe ni shemlaki wa ukweli, basi wacha nikwambie tu. Ni kwamba leo jioni nilipotoka kuoga mara nilikumbwa na kizunguzungu. Alimueleza yote Madu aliyokuwa ameyapata. Ha! Usintanie shemeji. Kwa hivyo daktari amekuthibitisha kwamba una ujauzito? Ndio. Ndio, unajua siamini hata mimi jinsi nilivyokuwa na hamu ya mtoto yani. Najua nikimweleza kaka yako atafurahia sana. Maana hongera sana shemeji. Una haki kabisa ya kufurahi. Hapo Maduhu akatambua kwamba ni kwa nini shemeji yake alikuwa na furaha kiasi kile. Walipomaliza kupata chakula, alichukua simu yake na kisha kutoka nje ya nyumba akampigia kaka yake Mashaka. Kwa mujibu wa maneno yake kiufupi ni kwamba na ujauzito. Wanasema na ujauzito kaka. Wacha kunitania Maduhu. Unachozungumza ni kweli ama? Sijui kama ni kweli kaka, lakini hivyo ndivyo alivyonieleza shemeji. Kama ni hivyo basi kesho nakuja. Haiwezekani kabisa. Siamini kabisa unajua. Madu alipomfikishia ujumbe ule kaka yake, alikata simu na kisha akarejea ndani, na hapo akaitazama simu yake na kuitafuta namba ya simu ya mpenzi wake na kisha akampigia. Walianza kuyazungumzia matatizo yao. Hakusita kumpasha habari pia kuhusiana na ujauzito wa shemeji yake, huku akiwa anamwambia, yani mimi na kaka yangu wote ni majabari, na hivi sasa tunatarajia kupata watoto wote kwa pamoja. Ni moja kati ya sentensi zilizoingiza furaha katika mengi yenye uzuri waliokuwa wanazungumza usiku ule. Hatimaye soga ziliibuka, wakacheka sana, wakakejeliana sana, na mwisho wa siku waliamua kutakiana tu usiku mwema. Madu alipokata simu alianza kutafuta usingizi mpaka pale alipoupata, na muda ulienda sana. Hatimaye usiku ukamaliza namna hiyo. Hatimaye siku ikamalizika namna hiyo. Siku nyingine tena iliweza kuingia. Ilikuwa ni Jumamosi, kwa hivyo hakuwa na mtu wa kwenda shule. Alitoka na kuelekea kwa jamaa zake aliyokuwa akijitomea pamoja nao, na huku alijadiliana mambo kadha wa kadha, na mara baada ya muda alirejea nyumbani kwao na kukuta tayari kaka yake amekwisha fika. Alisalimiana na kaka yake, na baada ya hapo mambo mengine yakaingia katika mazungumzo yao. Aliulizwa maendeleo yake kitaaluma na akajibu kwamba yalikuwa ni mazuri. Yakafuata maswali mengine mengi tu, na ulipoisha umakini utani ukawaingia. Wakataniana sana. Walikaa pale mpaka meseji ilipoingia ndani ya simu ya Maduhu. Haikuwa nyingine bali ilikuwa ni meseji ya mpenzi wake kipenzi Boke. Meseji ile ilimshtua sana Maduhu, lakini akajikaza kwa sababu alikuwa amekaa na kaka yake, kwa hivyo hakuhitaji kabisa agundulike kwamba alikuwa amestuka. Akatoka kidogo nje na kisha kumpigia mpenzi wake Boke. Kwani uko wapi sasa hivi? Ndipo hapa tunapokutanaga siku zote Maduhu. Poa. Nakuja sasa hivi hapo. Alikata simu na kisha akarejea ndani, na huku alichukua kile ambacho alikuwa anahitaji na akaelekea moja kwa moja kupanda daladala. Na sasa alikuwa anaelekea maeneo ya kule ambapo alipokuwa anaishi mpenzi wake. Na hata alipofika pia walikutana na mazungumzo yalianza. Yaani bibi, mimi nilikwambia kabisa lazima akijua kwamba nina ujauzito atanifukuza. Ona sasa ameniambia kwamba nihame kwake. Unadhani mimi nitaenda wapi sasa? Hebu usilalamike bwana. Lawama zako hazitobadilisha chochote kile. Wewe umesema kwamba amekupatia siku moja tu ya leo na kisha kesho uondoke kwake. Ndio mpenzi. Sawa. Wacha mimi nikawapange nyumbani kwa kuwaweka wazi juu ya jambo hili, na kisha kesho nitakuleta moja kwa moja. Walizungumza mengi sana mpaka pale walipokubaliana, wakaagana, na kisha Maduhu akarejea nyumbani kwao na Boke pia akaenda nyumbani. Kaka. Sema. Shemeji.
Tunakusikiliza Madu. Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Nilikuwa naomba msaada mkubwa sana kutoka kwenu. Tupo kwa ajili ya kukusaidia hapa Madu. Waeleza tu jambo lako. Nikiwa kama mtoto wenu, naweza kusema kwamba nimefanya kosa la jinai ambalo halina msamaha kiurahisi. Unamaanisha kitu gani Madu? Jieleze haraka haraka basi. Utoto wangu uliniamuru na ujana wangu pia ukanishindikiza na jiingiza katika mahusiano na binti moja ambaye kwa bahati mbaya nimepokea taarifa kwamba ana ujauzito. Ujauzito? Ndio. Na ujauzito ni nani kampatia mwenzake? Ni wewe? Na una uhakika gani kama ni wewe? Hata hivyo anasoma kidato cha ngapi? Mbona namuuliza maswali mengi sana? Ajibu lipi na aache lipi sasa? Atajua yeye. Sio hivyo shemeji. Ni haki yake kaka kuhoji maswali hayo yote, hata zaidi ya hayo. Ujauzito ni mimi niliyempatia. Na kuhusu shule yeye asomi. Ila anafanya kazi kwa mama moja ambaye hata hivyo mpaka muda huu amempatia siku moja tu ambayo ni leo kwa ajili ya maandalizi. Na baada ya hapo asionekane tena pale nyumbani. Kwao ni wapi? Wazazi wake ni akina nani na vitu vingine kama hivyo? Kaka, mimi hayo yote siyajui. Lakini amewahi kunisimulia kwamba wazazi wake walifariki kutokana na ajali. Na hapo ndipo alipokosa mwanzo wala mwisho wake. Waliendelea na mazungumzo yale nyeti, na hata hivyo mara baada ya kaka mtu kupata taarifa zote kutoka kwa mdogo wake, akashirikiana na mke wake kulichambua jambo hilo, na mwisho wa siku alipata mwafaka. Madam hana mahali pa kuelekea, nadhani sio mbaya akija kuishi na sisi hapa hapa. Yaani mimi nioe na mdogo wangu aoe nyumba moja? Basi kicheko kikawatoka wenyewe. Madu alifurahi sana kusikia vile. Akatoa shukrani zake za dhati na pale pale akatoka na kumpigia simu mpenzi wake mpendwa Boke. Mpenzi, nimeshaongea tayari na wakubwa. Hakuna shida yoyote. Wamesema kwamba upange tu mizigo yako kesho nikufuate ili uweze kuhamia nyumbani kwetu. Madu alisikika akiwa anazungumza vile. Boke alifurahia sana kusikia vile, lakini akamwomba mpenzi wake kabla hajahamia huko aweze kuona na walau mara moja kuna jambo alikuwa anahitaji kumweleza. Madu alikubali na akamhakikisha kesho asubuhi mapema atakuwepo mahali pale ili waonane. Hatimaye roho yangu sasa ina amani kidogo. Naenda kuishi kwa raha mstarehe. Mwenyezi Mungu nisimamie mwanao nisiyekuwa na mbele wala nyuma. Boki alikuwa anazungumza vile mara baada ya kukata simu ile, akatoka na kuelekea uani. We mama Katumbo, si unajua unatakiwa kesho utoke hapa ndani eh? Vipi, umeshapanga mafurushi yako tayari? Mama mwenye nyumba alikuwa anamhoji vile Boki mara baada ya kumwona akiwa anatoka uani. Ndiyo mama. Nitatii. Utatii? Hebu rudia tena kauli yako. Ndio unamaanisha hadi sasa bado hujaandaa vifurushi vyako, si ndio? Tayari mama. Tayari mama. Akayarudia maneno ya Boki kwa namna ya kuongelea puani na kisha akaendelea kuzungumza. Na kwa taarifa yako ni kwamba unachukua yale matambala ulionunua kwa pesa yako mwenyewe. Nguo nilizokupatia mimi zote unaziacha hapa. Atavaa mfanyakazi wangu mpya. Boki alibaki akiwa ametuba tu macho yake. Sura ilikuwa inaonyesha kiburi. Na hata mwanamke yule alipomaliza maneno yake pia mdomoni, aliendelea kutazama TV. Wanaenda tu kamlete mke wako wala utwe wawili hapa. Apike cha mchana na mimi nipike cha usiku bwana. Au unasemaje Madu? Shemeji nawe, nimefanya nini sasa? Harakisha bwana, mfuate, muda unakuacha huu. Ninaenda kumwona kwanza. Kuna jambo anaenda kuniambia kabla sijamleta hapa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba haji sasa hivi hapa? Ndio. Kwa sasa kuna mambo bado hajamaliza pale ambapo alikuwa anaishi, lakini baadaye atakuwa ameyamaliza tayari, ndipo nitakapomuona. Mimi nitakawahi kupika chakula cha mchana bwana. Si unajua tena uvivu wa shemeji. Ila naenda mara moja na kisha narudi. Hebu sikia shemeji, chukua hii pete nilishawahi kupewa na kaka yako zile enzi za umri wetu. Nimeitunza mpaka leo. Nataka ukampe na wewe huyo unayempenda, wala waje ameivaa hapa mkononi ili na mimi niamini. Shempete nzuri kiasi hiko umenipa, alafu mbona iko tofauti sana?
Kaka yako kipindi hicho alikuwa akiuza kuku na baba yake. Pesa alizokuwa anaficha akazichanga na kwenda kwa sonara na kisha akachongewa hii pete. Ah, nzuri sana. Natumaini nikimpatia ataipenda sana. Isitoshe pia sijawahi kabisa kumpa zawadi kama hii. Na imani hatoisahau. Aitunze sasa ili kulinda upendo wenu. Mimi nimekupatia wewe kwa sababu makini. Nachokuomba umpende uliye naye na tena usimwache hata siku moja. Sawa shemeji, wacha mimi niende basi. Naona ameshaanza kunitumia message hapa kuniulizia niko wapi. Wakaagana namna ile. Madu alifika kwenye kituo cha daladala, akapanda na kuelekea moja kwa moja maeneo ya kwao na mpenzi wake. Wow. Umeshafika tayari? Bila shaka. Mara baada ya salamu walizungumza kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Uje baada ya masaa mawili basi kunichukua. Sasa hivi mwenzio anamalizia kuweka mambo fulani hivi sawa. Si unajua sitaki niondoke na deni la mtu. Sawa. Nimekuelewa. Mpenzi, kabla hujaondoka hebu tazama kwanza. Boke aliingiza mkono wake ndani ya mfuko wake na kisha akatoka na picha akamwonyesha mpenzi wake. Sasa hapa ndo uliweka pozi gani hilo? Baya kabisa hivi. Pozi la kimataifa wewe. Alafu hii picha naitaka, naomba niondoke nayo. Nilijua tu. Ndio maana nilimwambia kameramani azitoe picha mbili. Wewe chukua tu hii, mimi ya kwangu iko nyumbani. Walipomaliza maongezi yao, waliagana kwa mara nyingine tena. Na wakati Madu anaondoka na pale ndipo alipokumbuka kuhusiana na ile pete aliyokuwa amepatiwa na shemeji yake. Ikabidi arudi na kumuita tena mpenzi wake Boke ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuondoka katika eneo hilo. Alipomfikia akamwomba fumbe macho yake na kisha akamvisha pete ile. Wow. Na asante sana mpenzi. Hakika ni pete nzuri sana. Nimeipenda. Naomba uilinde sana pete hii kama unavyojilinda mwenyewe. Na uikumbuke sana siku ya leo kufuatia tukio hili. Nilinde na kulitunza pia. Hakikisha kwamba hata kama nikiondoka duniani basi siondoki katika moyo wako. Nakupenda sana. Usijali. Maneno yako nimeyahifadhi vizuri mpenzi. Sintoweza kuishi kinyume na hayo. Endapo nitaigeuka basi sintojisamehe mwenyewe hata kidogo. Wakazungumza haya na kufuata yale, hatimaye wakaagana. Usisahau basi kuja kunijia, mimi nakusubiri kituoni. Sawa mpenzi. Hayo ndiyo maneno ya mwisho kati ya Madu pamoja na Boke, tena waliyanena huku kila mmoja akiwa katika hali ya furaha sana. Na hata Madu aliporejea nyumbani kwao alimkuta kaka yake akiwa sebuleni huku macho yake akiendelea kusoma moja kati ya magazeti aliyokuwa anayapenda. Mwili wake alikuwa ameweka juu ya sofa tu. Alimsalimia Maduhu. Walipomaliza kusalimiana, Maduhu naye akajiunga na kaka yake kukaa pale juu ya sofa. Na baada ya hapo akaingia shemeji yake. Shem, vipi? Ulimpatia ile ishwe? Amefurahije? Amenipatia na picha niliyowahi kupiga naye. Ni hapa picha. Muone kwanza kabla hajafika ili uone jinsi gani najua kuchagua. Muone. Yaani hata hujasifiwa unaanza kujisifu mwenyewe. Haya, leta picha tuione kwanza. Hii hapa. Hakika Madu umejua sana kuchagua. Mtoto mtoto kweli. Sijui hata nitaanzaje kumwambia katikati vitunguu. Utani wa shemeji. Walitaniana sana na mwisho wa siku shemeji wa Madu akang'ang'ania ile picha. Madu na yeye pia kumnyima. Akampatia tu kwa sababu alikuwa anaamini yeye pamoja na mpenzi wake bado angekuwa na uhuru wa kupiga picha nyingi sana. Hatimaye muda ulifika. Madu alijiandaa vyema kwa ajili ya kwenda kumfuata mpenzi wake kipenzi. Alivaa shati jeupe la mikono mirefu iliyokuwa inaendana kabisa na suruali yake nyeusi, na huku alivaa viatu vya bluu vikiendelea kuleta heshima ya muonekano wake. Na haya, mimi natoka mara moja. Wacha nikamfuate mtoto mzuri huko. Madu aliaga na kisha kuianza safari, na hivi sasa alikuwa njiani, ingawa hakukuwa mbali sana na nyumbani kwao, lakini tayari alikuwa ameshapita vichochoro kadhaa. Nakufa, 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 msaada jamani, msaada. Ilisikika sauti ya kike ikitoa makelele yale, mara ghafla ikakata baadaye. Na kwa kuwa sauti ile ilisikika kutoka kwenye moja kati ya vichochoro ambavyo Madu alikuwa karibu navyo, aliamua kuifuata ili aweze kutoa msaada kama kuna haja. Na hata alipofika kwenye uchochoro pia Alikutana na kundi la watu wanne wakiwa wamemshikilia yule dada. "Nye, mnamfanya kitu gani huyo mwanamke?" Madu aliuliza vile huku akiwa ameyatumbua macho yake. Kwake woga alikuwa ameshauzika zamani sana. Ingawa wale watu walionekana kushikilia visu, lakini bado Madu hakujali. Wakati akiwa anajiweka sawa kuwasogelea, ni hapo mmoja kati ya wale watu watatu alipomzamisha binti ule mwomba msaada bisu la tumboni. Alikuwa amemziba mdomo wake, kitendo kilichopelekea ashindwe kabisa kupiga kelele. Mungu wangu! Madu hukuona vile, ndipo akili yake ilipomkumbusha kwamba lile lilikuwa ni eneo la hatari. Hakupaswa kabisa kuwepo pale. Isitoshe, aliyokuwa anahitaji kumpatia msaada ni huyo ambaye alikuwa anakata roho. Wakati akiwa anajishauri kukimbia, pale pale alikutana na bisu moja la tumboni. Akapiga kelele sana, lakini bado wale watu hawakumhurumia. Jamaa aliyemzamisha lile bisu Madu akalichomoa na kisha kulizamisha mara tatu sehemu tofauti tofauti katika tumbo lake, na hapo nguvu zikamwisha kabisa. Bila hiari yake akaanguka mpaka chini, akabaki tu anatapatapa. Tutambaye wanangu, hapa kuisha kazi. Wale watu wasiokuwa na huruma wakachukuana na kisha kuondoka zao, wakatokomea kusikojulikana mara baada ya kuhakikisha wameshamsachi Madu na kuchukua kila kitu alichokuwa nacho. Sauti za kilio za kijana Madu ziliweza kuyafikia masikio ya wasamaria wema kadhaa waliokuwepo katika maeneo hayo. Baadhi yao walikimbilia kwa ajili ya kutoa msaada. Walikuwa wameshikilia mawe, marungu na silaha nyingine kwa ajili ya kukabiliana na chochote ambacho watakutana nacho. Na hata walipofika katika eneo la tukio pia waliutazama mwili wa marehemu binti ule ukiwa chini, damu zilikuwa zimetapakaa pembezoni mwake. Na hata hivyo, katika upande mwingine waliweza kumtazama Madu chini. Alikuwa na koroma tu. Majeraha manne aliyokuwa ametumbukizwa bisu yalikuwa yanatisha sana kuonekana. Damu zilikuwa zinamtoka bila kukoma. Tukio lile halikuwa ni tukio la mchezo hata kidogo. Jamani, bado anakoroma. Tumwaishe hospitali. Mmoja kati ya wasamaria wema alizungumza vile. Wawili waite usafiri basi haraka. Mmoja alizungumza vile huku akiwa anachukua kitenge cha mwanadada mmoja na akamfunga Madu kwenye matundu aliyokuwa ameumia. Alikuwa anafunga vile ile kusudi asiweze kumwaga damu zaidi. Sekunde kadhaa mbele walimbembelea na kumweka ndani ya gari. Kiwa mle ni kama nguvu zilikuwa zimeongezeka. Ghafla akaanza kutapatapa. Alikuwa anarusha mikono yake na miguu huko na kule. Na hata walipokuwa mle ndani ya gari walikuwa wanamshangaa sana Madu kwa kutapatapa namna ile. Walikuwa hajui kabisa ilikuwa na maana gani. Taratibu Madu akavuta pumzi yake ya mwisho kwa taabu, na kisha uhai wake ndipo ulipomuondoka. Ni hapo walipomhakiki na kugundua kwamba alikuwa ameaga dunia. Hakukuwa na haja tena ya kumpeleka Madu hospitali. Wakamrejesha mpaka maeneo yale ya tukio na kisha tangazo likatoka. Nasikia kuna watu wawili wamefariki tena kwa kuchomwa na visu. Ni wapi hiyo? Wapo waliokuwa na hoji vile na kisha kuelekea katika eneo la tukio. Mimi siendi bwana, siwezi kabisa kustahimili kutazama maiti. Wengine walizungumza vile kwa kudharau na kuhisi kwamba huenda ile tukio haliwahusu kabisa ndugu zao. Mmoja kati ya watu wale waliodharau alikuwa ni Mashaka. Alikuwa na mdogo wake mmoja tu wa pekee, na alikuwa anaamini kwamba hawezi kabisa kukumbwa na jambo kama hilo, hivyo hakujisumbua kabisa kufuatilia taarifa hizo. Baada ya muda kwenda, hali ilikuwa ni tofauti sana. Yaani mpaka majira ya jioni mdogo wake Maduhu bado alikuwa haonekani. Mke wangu, ina maana kwamba huyu Maduhu mwaka mzima bado hajamleta tu huyo binti tumjue hapa. Pengine atakuwa amepitia kujirusha bwana, si unajua leo Jumapili. Hapana, mimi sidhani kabisa kama ni hivyo. Hebu jaribu kumtafuta kwenye simu basi. Mke wa Mashaka akaichukua simu yake na kuanza kuitafuta namba ya shemeji yake Maduhu. Alipoipata aliamua kupiga, lakini simu ilitoa majibu kwamba mteja hapatikani. Akajaribu kupiga tena na tena, lakini jibu likawa ni lile lile kwamba Maduhu alikuwa hapatikani. Ndio hivyo mme wangu, Maduhu hapatikani. Tangu lini Maduhu anatembea na simu isiyokuwa na chaji? Hii tabia sasa nilimkataza mimi, lakini hilo lisikuumize kichwa mme wangu. Labda pengine anazo sababu za msingi za simu yake kutokuwa hewani. Hata hivyo walijitoa wasiwasi na kisha kuendelea tu na mambo yao binafsi. Wakiwa bado nyumbani, mara baada ya muda kidogo wakasikia watu wakiwa wanabisha hodi. Karibuni. Mke wa Mashaka aliwakaribisha vile, wakaingia ndani.
Walikuwa ni watu watatu. Mmoja alikuwa ni mjumbe, mwingine alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa, na yule watatu alikuwa ni jirani tu wa Mashaka. Nyuso zao zilionyesha wazi kwamba lazima walikuwa na jambo makini sana la kuzungumza. Ubongo wa Mashaka ulijaribu kujiuliza haraka, labda pengine kuna jambo ambalo alikuwa ameikosea serikali, yaani mpaka uongozi ule unakuwepo nyumbani kwake katika muda ule. Lakini jibu hakulipata kabisa. Alimtazama jirani yake aliyokuwa anaonekana wazi kabisa kutamani kulia. Kichwani alikosa kabisa majibu, kwa sababu alikumbuka ni wazi hakukuwa na ugomvi wa aina yoyote baina yake na yule jirani. Natumaini kwamba ujio wenu hapa sio bure. Lazima kuna jambo litakuwa limewaleta hapa. Mashaka aliamua kuzungumza vile mara baada ya ukimya wa muda kidogo. Ndio hivyo bwana Mashaka, uko sahihi kabisa. Na jambo lililotuleta hapa ni juu ya habari za tanzia. Niko radhi kuipokea habari hiyo ndugu mheshimiwa. Hapo akamhadithia hadithi ambayo alijuta kabisa kuisikiliza, lakini hakuwa na namna. Alilia sana kama mtoto mara baada ya kupatiwa taarifa zile. Mke wake pia alianza kukisikia kile kilio akiwa chumbani. Alianza kutoka chumbani na kuelekea sebuleni na kumwona mume wake Mashaka akiwa anaomboleza kifo cha Maduhu. Ni hapo na yeye pia alipoungana naye na kuanza kutoa kilio. Mashaka kama mwanaume hakulia sana, alinyamaza na kubakiza majonzi peke yake. Akafuatana na wale viongozi na kwenda kupatiwa miili ya marehemu. Vipi, labda pengine utakuwa na mtambua na huyu binti? Mashaka aliulizwa wakati akiwa anapatiwa mwili wa Maduhu. Alishita kidogo kujibu na akaenda kumhoji mke wake. Bila shaka atakuwa ni yule binti aliyehitaji kuja naye hapa nyumbani labda. Mke wake alijibu vile. Sio mbaya kama tukamchukua, maana nafikiri kwamba ana ndugu kwa mujibu wa Maduhu. Ni hapo Mashaka alipokubali kuipokea miili yote miwili, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba huenda yule mwanamke wa Maduhu ndio yule aliyefariki pamoja naye, lakini kumbe haikuwa vile. Ingawa historia ya binti yule inaweza kuchukua miaka milioni bila kujulikana, lakini ukweli uko wazi kwamba ni historia fupi sana. Anaitwa Mariamu Mkono Kizungumkuti. Ni binti aliyezaliwa maeneo ya Misungwi vijijini. Alikuwa ni mtoto pekee katika familia yake. Hakuona kabisa sababu ya kuishi maisha yote nyumbani ili hali umaskini umewajaa. Vijana wengi wa kijijini walikuwa wanamuhusudu sana, na hilo alikuwa analijua. Kioo cha kuwazima kila leo kilikuwa kinamhakikisha kwamba binti yule alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa anapenda sana siku moja wala waje kuwa mrembo wa dunia. Alikuwa anaamini kwamba ikiwa hivyo basi mara baada ya hapo maisha yake yeye pamoja na wazazi wake anaweza kuwa mazuri. Ingawa alikuwa anajitahidi sana kuwashirikisha wazazi wake, lakini hakuipata kabisa ruksa hiyo adhimu. Siku zote walikuwa wanamwambia kwamba mwanamke atafute mwenyewe, asubiri aolewe na mumewe ndipo atatafutiwa. Ni kauli hiyo iliyomuudhi sana Mariamu na hata kupelekea kuondoka kabisa nyumbani kwao na kutoroka. Alikuwa ameacha barua chumbani mwake ili watu wa hofu wazazi wake dhidi ya kumtafuta. Waliumia sana kutoroka kwa mtoto wao pekee, lakini ikawabidi wakubaliane tu na matokeo kwa sababu hawakujua ni wapi alipokuwa ameelekea. Mariamu ama binti Mkono, yeye aliona sehemu nzuri ya kuelekea ilikuwa ni Mwanza mjini. Kama ilivyo kwa jiji hilo, lilimpokea kwa manyanyaso makubwa. Aliteseka vilivyo. Ni huko ndiko bikira yake ilipomtoka bila hiari yake, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kubakwa na wanaume watatu, na tena wote kwa zamu. Walimwachia mimba pamoja na ukimwi. Ni hapo alipowachukia wanaume wote waliomo katika dunia hii. Shindano la urembo wa dunia likafa ndani ya akili yake. Wazo la kisasi likamvaa katika akili yake. Alifanikiwa kuitoa mimba ile, lakini ukimwi alifeli kabisa kuondoa. Aliapa kumsambazia ukimwi yoyote aliyekuwa anaitwa mwanaume ndani ya dunia hii. Na hapo sasa ndipo alipoanza kujiuza usiku, mchana na jioni kwa gharama ndogo sana. Kila aliyekuwa anatoka naye alikuwa anatamani kutoka naye tena na tena. Hatimaye biashara ile ikawa inamlipa vizuri, akanenepa kulingana na vidonge vya kuongeza siku. Na hapo alikuwa ameshajipatia mbinu mpya ya kuongeza pesa. Safari hii kila alipokuwa anatoka na mwanaume alikuwa anahakikisha amemwibia kiasi fulani cha pesa tofauti na kiasi kile ambacho alikuwa ameahidiana. Tabia ile iliwaudhi sana wanaume wengi. Ndipo msako ulipoanza, akawa wa kuhamahama nyumba na gesti. Leo yuko huku, kesho yuko kule. Ingawa yote yale yalimpata, Lakini bado uzuri wake ulikuwa unaendelea tu kumkalisha mjini. Ni siku moja alipokutana na kijana mmoja mwenye kuvaa suruali ambayo ilikuwa inaishia kwenye makalio. Waliahidiana shilingi 10,000 kwa usiku ule mmoja waliokutana, na ikawa hivyo. Na baada ya kupatiana furaha usiku mzima, kulipokucha yule kijana alielekea bafuni kwa ajili ya kuoga. Ni pale sasa Mariamu alipopata wazo la kumpora yule kijana nguo zake zote pamoja na kutokomea, baada ya kugundua kwamba kijana yule hakuwa na pesa ndani ya mifuko yake. Na baada ya kijana yule kutoka kuoga, alishangaa sana kumkosa Mariamu, na hata alipokuwa anahitaji kuvaa nguo zake pia nazo alizikosa. Alitoka huko akiwa amejifunika shuka kiasi cha kujitia aibu. Na ni siku hiyo hiyo pia alipowachukua wao wenzake watatu wenye miili iliyojaa na kushikilia visu vyao kwa ajili ya kumsaka yule binti popote pale ambapo atapatikana. Walimtafuta sana, lakini hawakuweza kabisa kumpata. Na kama bahati, mara baada ya kuchoka ndipo alipofanikiwa kumwona akiwa anapanda daladala. Ni hapo alipoenda kumwahi na kumshusha kwenye ile daladala, lakini akawakimbia tena pale pale. Walianza kumfuata kwa nyuma. Mariamu alikimbia sana ili mradi asikumbane nao. Chocho kadhaa aliwapitisha, lakini hakuwa mwenyeji, na hatimaye akaviziwa kwenye chocho moja na kuwekwa mtukati. Lazima kila mmoja umtimizie haja yake hapa hapa na kisha ulipe pesa zangu pamoja na nguo, malaya mkubwa wewe. Yule mtu aliyekuwa ameporwa vitu vyake alizungumza vile. Ndipo Mariamu alipopiga makelele, ikawa dharau kwa wale vijana wanne. Wakaanza kumvua nguo, na hapo ndipo Maduhu alipozisikia zile kelele na kuhitaji kutoa msaada. Walipomwona waliamua kumchoma kisu yule malaya, na kisha wakamgeukia Maduhu aliyekuwa analeta kibezi, naye pia alizamishwa bisu takriban mara 4 katika mwili wake, na kisha wale jamaa wakaondoka zao. Hiyo ndiyo historia fupi ya marehemu Mariamu, na hiyo ndiyo iliyobeba sababu za kifo cha Maduhu. Wanadhani mke wa Mashaka pamoja na Mashaka mwenyewe walikuwa wanayajua hayo. Walichofanya ilikuwa ni kuzika huko majonzi wakiwa nayo tu. Amefariki bila kumfikisha pale ambapo alikuwa anahitaji afike. Sijui mbingu na ardhi vitanichukuliaje mimi ikiwa ni yeye aliyenipatia tumaini jipya. Akauokoa hata uhai wa mke wangu. Vipi aondoke duniani hivi hivi? Bora tangeondoka, lakini mwanamke mwenye mtoto wake tumboni akabaki kuliko watu wawili kuondoka. Huenda mwanaye ningekuja kumsaidia kumlipa wema wa baba yake. Ee Mungu, kwa nini hujafanya usawa kwangu? Kwa nini umeondoa wote wawili kwa wakati mmoja? Au kuihurumia hata mimba iliyomo ndani ya tumbo la huyu binti? Kweli Mashaka alikuwa analia sana. Alikuwa anakiadhibu tu kifua chake kwa majuto akiwa ndani peke yake. Machozi, makamasi pamoja na jasho vilikuwa vinamtoka kama havina akili nzuri. E Mungu, kwa nini badala yake usingeniondosha mimi? Ni kipi alikosa mdogo wangu Maduhu? Tazama, ikiwa lile simanzi la kuondokewa na wazazi wake lilikuwa bado halijaisha, ukampeleka mtaani. Amepata tumaini jipya, bado ukaona haitoshi, naye pia umemchukua. Mwenyezi Mungu, ni wangapi wanaishi kwa dhambi na kukuasi kila siku na hujawachukua? Ni vipi umemchukua kijana mwenye malengo na maisha yake ya baadaye? Umeanza na baba yake, ukaja na mama yake, na ukamchukua hata kaka yake pia. Leo na yeye umemchukua. Mtoto wake pia aliyekuwa tumboni. Je, yaani uko mzima umeshauondoa Mungu. Madu mdogo wangu, popote pale ulipo, naomba unisamehe sana kwa kushindwa kukulinda. Mashaka bado hakuchoka kabisa kuyatoa maneno ya lawama kutoka mdomoni mwake. Hakuwa mgeni katika dunia mpaka si ufahamu ule usemo usemao kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Lakini bado Mashaka alikuwa anaendelea tu kumlalamikia Mungu. Alikuwa anaona wazi kabisa huenda Mwenyezi Mungu hajafanya kile ambacho alikuwa anakiita haki. Hayo yote yalitokana na akili yake kutokuwa sawa. Usiku wa usiku hiyo haukulalika kabisa. Hakuamini kabisa kama Maduhu mdogo wake kesho. Hakuamini kabisa kama Maduhu mdogo wake kesho yake tu alikuwa anamzika. Bado alikuwa anaomboleza tu kwa uchungu kila alipokuwa anabaki peke yake. Kila muda alikuwa anazikumbuka zile busara za mtoto yule. Ilikuwa na haja gani sasa kumfanya mtoto huyu kuwa na akili nyingi kama ulikuwa unahitaji kumuondoa duniani?
Mashaka alikuwa anaendelea tu kumuuliza Mwenyezi Mungu swali hilo. Kila alipokuwa anayakumbuka mengi ya Madu enzi za uhai wake, alikuwa anazidisha kilio zaidi. Usiku ule ulikuwa ni mgumu sana kwa binti Boke. Hakuamini kabisa kama ni yeye ambaye anayerudia maisha yale ambayo aliyachukia kwa kupata kutoyarejea. Hakuamini kabisa kama ni yeye ambaye anayerudia yale maisha aliyoyachukia na kuapa kutoyarejea tena kwa gharama ya aina yoyote ile. Baridi kali ilikuwa inamshika, ingawa alikuwa anashuka, lakini bado baridi lilikuwa linapenya na kumpata vilivyo. Alikuwa anatamani aitupe shuka ile ambayo haikuwa na msaada. Ni bora hali hiyo ya mateso ingemrudia kama kipindi kile. Pengine angeishukuru mizimu ya kwao na kuutukuza utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini hivi sasa ilikuwa ni zaidi. Ujauzito ulimsumbua. Tumbo lake lilikuwa linauma. Baridi kali ilikuwa inampata vilivyo. Mbu pia walikuwa wanamshambulia kama kawakosea, na bado tu alikuwa anatangatanga kuepuka vibaka. Akiwa pembeni mwa kibaraza cha nyumba moja, mwili wake ulikuwa juu ya boksi alilokuwa amelichana na kuligeuza tandiko. Bado alikuwa haamini kabisa kama kile ambacho kimemtokea kilikuwa ni kweli au bado alikuwa anaota. Pamoja na kukupenda, kukuamini, kukuthamini pia, lakini bado umenitelekeza katika hali hii. Kweli Madu? Kweli? Akili yake ilikuwa inazungumza tu maneno hayo taratibu, huku machozi akiwa yanamwanguka. Alikuwa anafikiria jinsi alivyokuwa anahangaika kumngoja mpenzi wake aliyekuwa anamwahidi angefika kumchukua na kisha ampeleke kwao. Na kama simu alikuwa amejaribu sana kupiga mara nyingi sana, lakini bado hakupatikana hata kidogo. Umeona haitoshi, ukaamua kunizimia hata simu. Yule binti alikuwa anaendelea kujisemea vile huku machozi akiwa anamtoka tu. Alikuwa anatamani sana arejee kule ambapo alikuwa anaishi na kufanya kazi, wala hata akajipumzisha kwa usiku ule mmoja tu. Lakini bado alikuwa anaisha kukata tamaa kila akikumbuka wakati alipokuwa anaondoka. Bosi alikuwa amemtimua tena kwa kumtupia mizigo huku akiwa anapishana na mfanyakazi mpya. Ni kweli alikuwa hahitajiki tena kuwepo pale. Angefanya kitu gani? Bado alikuwa anaendelea kuwa mvumilivu tu huku akiwa anamuomba Mungu wake aweze kumsaidia, amwepushe pia na mabalaa ya usiku. Mpaka asubuhi inafika, bado usingizi haukuwa umempata kabisa. Alimshukuru tu Mungu kwa kuiona siku ile na kisha akajiinua. Labda nijaribu kwenda huko Bugando nikamtafute, huenda labda nitampata. Boke alijisemea vile na safari akaianza. Mguu wa kwanza, mguu wa pili, mpaka maeneo aliyokuwa amekusudia. Alijitahidi sana kutembea akiwa anauliza watu kama walikuwa wamemuona Maduhu, lakini wapi. Mwisho wa siku alijikuta akiwa anakata tamaa kabisa, na mkono usiokuwa na furushi akauweka juu ya kichwa chake na kuikamata barabara ielekeayo stendi ya magari yaliyokuwa yanaenda mikoani. Alipofika alikosa pa kuelekea, akajiweka sehemu ya kupumzika. Alikaa huko takriban kutwa nzima. Tumbo lilikuwa linazidi kumuuma tu na kumfanya azidi kugalagala pale ambapo alikuwa. Wengi kati waliomtazama walikuwa ni wasafiri tu, kwa hivyo hawakumjali, waliendelea na mambo yao yaliyokuwa yanawahusu. Mama, nakufa. Tumbo jamani, tumbo tu, tu, tu. Alikuwa anapiga makelele, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa anamjali. Zaidi tu watu wa eneo hilo walidhani kwamba huenda alikuwa ni mmoja kati ya vichaa ambao huwa hawataki kabisa kwenda hospitali za vichaa, ama labda alikuwa ni kichaa aliyetoroka huko na badala yake kuingia mtaani kusumbua watu. Hakuna kabisa aliyemjali Boke hata kidogo. Ni mama mmoja tu wa makamu aliyekuwa peke yake. Mkono mmoja alikuwa ameshikilia mzigo, mwingine ulikuwa unashughulika na kuweka tumbaku na kuitoa ndani ya mdomo wake. Yule mama alionekana kuwahi mahala, lakini mara baada ya kumwona yule binti mdogo Boke akiwa anatapatapa pale chini, kama mwanamke mwenye huruma hakuhitaji kabisa kukubali jambo hilo limpite. Kumbukumbu zikamrejea nyuma kidogo. Alikumbuka jinsi binti yake alivyokuwa ameuliwa na ugonjwa uliokuwa unamliza yule binti kipindi ambacho yeye hakuwa na ujuzi wa aina yoyote. Hakuhitaji ugonjwa kama ule ule pia umuue binti Boke aliyekuwa anamtazama mbele ya macho yake. Kwa kipindi kile binti yule alikuwa amemuondoka mbele ya macho yake kwa sababu hakujua ni dawa gani ambayo ingemsaidia.
Lakini sasa alikuwa anajua, na ni sababu hiyo pia ndio iliyompelekea yule mama kutambua madawa ya mitishamba. Taratibu yule mama akamsogelea yule binti na kujaribu kumhoji maswali kadhaa. Una ujauzito? Mwanamke yule aliuliza swali. Binti aliitikia kwa unyonge sana huku akiwa analalamika tumbo lake kumuuma. Yule mwanamke kusikia vile akatoka mbio mbio na kuelekea sehemu alipokuwa ameiacha mizigo yake. Akachukua dawa fulani na kurejea tena kwa binti ule, na kisha akampatia pamoja na maji aliyokuwa amenunua. Binti akanywa, na muda mchache baadaye maumivu ya tumbo yakampungua na akashukuru sana. Nitakupatia hii dawa, inafaa sana kwa wanawake wenye ujauzito. Mungu atakusaidia mpaka siku utakayojifungua. Kwani nyumbani ni maeneo gani? Yule mama aliuliza vile. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda.